Leo nilipata bahati ya kuzungumza na kocha Mwalimu Tigana Lukinja ambaye pia ni mchambuzi wa EFM. Nikatamani kufahamu kama kocha, kuna wakati unamsajili mchezaji ambaye mashabiki wanakuwa na matumaini naye kwa kiasi kikubwa, lakini kipindi ambapo anapoingia kwenye timu anaonyesha kiwango ambacho ni tofauti na matarajio ya mashabiki wengi. Sasa kama kocha, ni kipi ambacho huwa wanafanya ili kumrudisha mchezaji katika kiwango chake?
Ya kwanza hii lawama ya kumsajili mchezaji ambaye mlidhani makubwa kutoka kwake alafu amekuja ameporomoka, mwalimu mwenyewe unaweza ukawa unahusika. Mwalimu unaweza ukawa unahusika kwa sababu ya aina ya training yako unaoiendesha.
Sawa.
Una mazoezi ya aina gani ambayo anaweza kukeep ubora wa mchezaji. Na lazima ujue historical background ya mchezaji unayefanya naye kazi, na vitu vingine si lazima ujue kwa kupitia mtu baki, unatakiwa ufanye observation wewe mwenyewe uvione. Wapo wachezaji ukiwafanyisha mazoezi magumu wanapoteza uwezo wao. Wapo wachezaji wasipofanya mazoezi magumu ku maintain standard yao wanapoteza uwezo wao wa kucheza. Sasa hili swala linaanzia kwenye benchi la ufundi, kwenye aina ya mazoezi unayompa. Sasa hicho ndio kitu cha msingi cha kuweza kukitizama, lakini in case imetokea hivyo, inatakiwa ukae na mchezaji umweleze kitu mlichotarajia kutoka kwake, mumpe muda tena ndani ya uwanja.
Sawa.
Baada ya kuwa mmezungumza naye, unampa labda mechi 3 4 mfululizo kwenye capacity ile ambayo unaona kwamba ninahitaji. Kwa mfano unaweza ukampa dakika labda 45, ukatoka uka extend siku ukampa 60, siku nyingine ukampa 70, uone nini kinaendelea kutoka kwake, ana improve au ana fail. Ikishatokea umeprove kwamba huyu mchezaji ameshindwa kunyanyua standard yake ya kucheza, basi unaweza sasa ukarudi kwenye management, natakiwa nibadilishiwe mchezaji kwa maana ya kumdrop huyu, dirisha linapokuja ni muadi mtu mwingine ambaye anaweza kunipa kile kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa mchezaji. Na hiyo kuna wachezaji wa aina mbili ambao tunaweza tukawatizama kwenye hali hiyo. Cha kwanza ni mchezaji huyo uliomsajili anatoka ligi gani, anatoka bara gani kuijoin ligi yako. Kuna mwingine anakuwa anachelewa kuadapti mazingira, kacha ya watu, na kacha inaanzia kwenye vyakula na maisha mengine ya nje ya uwanja kabla ya kuangalia vitu vya ndani ya uwanja. Mimi mwenyewe nimebahatika kusafiri safiri huku na kule, nimewahi kupata changamoto za kukutana na vyakula tofauti ambavyo vinaweza vikapoteza ufanisi wako sasa kwenye utendaji. Hili nalo lazima uliangalie.
Sawa.
Lakini kwa mchezaji ambaye ametoka katika ligi inayoshabihiana, yani kwa mfano labda tuchukue kwa Yanga, umemchukua Dube ambaye ametoka Azam, hana anachokifahamu kuhusiana na Tanzania.
Dube.
Huyu amekuwa amekuangusha yeye mwenyewe na akajiangusha yeye mwenyewe. Lakini ukimchukua mtu ambaye anatoka taifa jingine ndo anatakiwa aje afanye hayo, yani hiyo adaptation ya baadhi ya vitu ambavyo vinasupport mchezo wa mpira wa miguu, unaweza ukampa muda kwa kumvumilia zaidi. Kwa sakata kama hilo, kwa mtu kama Dube, tuseme ukweli, haitendei haki ile nafasi ambayo klabu ilimwamini. Licha ya kufahamu uwezo wake wote wa siku za nyuma na nini, lakini tutakuja kukubaliana kwamba kuna kitu kimekosekana kwake kwa sasa, ndio maana anapoteza sana nafasi nyingi kwa kiwango hicho.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.